Jana Nandy alifunguka kuhusiana na mieyusho aliyokutana nao kule katika tuzo za All Africa Music Awards AFRIMA nchini Nigeria, ambapo alisema kwamba miongoni mwa watu waliokuwa wanatakiwa kutumbuiza ni yeye, lakini alikataa kupanda stejini kwa sababu ya dharau na treatment mbaya ambayo aliipata, na akasema vile vile Zuchu naye ali experience hiyo pia. Kwa hiyo wengi wanasema walirudi wakiwa na impression mbaya ama na sifa mbaya za tuzo hizi za AFRIMA. Sasa mwimbaji wa nchini Kenya ambaye alitajwa katika kipengele kinaitwa Best Artist Duo or Group in African Rock, anaitwa Shani Tetu, amefunguka kwa urefu zaidi yeye vile vile kuhusiana na kile ambacho kilimkuta ama masaibu ya tuzo za AFRIMA. And I'm telling you, ukinisikiliza hadi mwisho utagundua ni jinsi gani ambavyo walipitia tabu hawa wasanii waliokwenda huko, kwa sababu kwa mara ya kwanza nahisi hizi tuzo zimekuwa mieusho sana ukilinganisha na miaka iliyopita ambayo mimi niliwahi kwenda 2016. Kidogo kulikuwa hakuna shida kama hizi na complain kama hizi, lakini kiukweli kwa yale ambayo wameyapitia waliokwenda awamu hii ni wazi kabisa AFRIMA wanatakiwa wajipange. Sasa ameandika mfululizo wa tweets 31 na nimezitafsiri zote kwa Kiswahili ili wewe uweze kuelewa vile vile alichokuwa anakisema. Ameanza kwa kusema, mwaka huu nilitajwa kwenye AFRIMA Awards na nilienda Lagos kuhudhuria wiki ya matukio kuelekea kwenye sherehe za tuzo. Ningependa kusema ukweli kuhusu nilichokiona, experience yangu. Watajwa hawajapewa fursa za kutoa mrejesho, kwa hiyo nitatumia Twitter. Ni matamanio yangu halisi kwamba AFRIMA Awards wataufikiria mrejesho huu kutoa experience bora mwakani kwa watajwa wake. Tatu, ambapo AFRIMA wana nafasi ya maboresho makubwa. Njia zake za mawasiliano, ukosefu wake wa wawakilishi wa nchi zingine zaidi ya Nigeria katika ratiba zake, na ukosefu wake wa mafunzo kwa wafanyakazi wake na washirika katika sanaa ya ukarimu. 4, kila mtajwa alipokea barua hii ya mwaliko. Si tu kwamba ndio tulioiwasilisha katika ubalozi wa Nigeria wakati tukiomba visa, lakini iliweka wazi kwamba AFRIMA itagharamikia safari zote za ndege, malazi tukiwa huko na usafiri wa chini. Sasa ameambatanisha hapa katika hii tweet barua ambayo alipokea Oktoba 27 mwaka 2021, ambao AFRIMA wameandikia ubalozi wa Nigeria nchini Kenya kuwaombea visa, na yeye ametajwa kwamba Mr. Shani Ezra Tetu mwenye passport hiyo ametajwa kuwania tuzo hizi za AFRIMA katika kipengele cha Best Artist Duo or Group in African Rock. Na ukienda huku chini wamesema kabisa kwamba all flights, lodging, feeding and local transportation costs will be handled by AFRIMA, kwamba usafiri wa ndege, malazi, chakula pamoja na safari za pale wakifika zitagharamikiwa na AFRIMA. Anaendelea katika tweet ya 5, anasema baada ya kupokea habari kuhusu kutajwa kwetu kama watajwa wa Kenya, tuliunganishwa na mfanyakazi wa AFRIMA aitwaye Damien Okosun ambaye angehusika katika kutujulisha kuhusu nyaraka zinazohitajika na kuzituma kama ilivyo muhimu. 6, mawasiliano yalikuwa hayatabiriki na kwa ujumla yalikuwa ya dakika ya mwisho. Baada ya kutumia 5,000 kwenye visa na 5,000 nyingine kwa ajili ya vipimo vya COVID saa 72 kabla ya kupaa, tuliambiwa siku moja kabla kuwa tulihitajika kujiandikisha kwa ajili ya vipimo vya COVID vya Nigeria kabla ya kupaa yenye gharama ya dola 131 ambazo kwa shilingi ya Tanzania ni takriban shilingi 300,000, kwa Kenya ni kama shilingi 15,000. 7, anasema gharama ambayo ni sawa na 15,000 shilingi za Kenya sio kitu ambacho mtajwa anapaswa kuambiwa siku moja kabla ya ndege yao, hususan kama hawatoweza kupanda ndege bila kuwa nayo. Anaendelea 8, tuliwasili Lagos salama na utaratibu wa kupokelewa uwanja wa ndege ulikuwa umefanyika kwa ajili yetu. Tulienda kwenye mapokezi ya hoteli na kukuta mambo shagala bagala, ambapo wafanyakazi wa AFRIMA walikuwa wakijaribu kuandaa malazi kwa ajili ya watajwa. 9, hapa Kenya unapofika kwenye hoteli unapewa kinywaji kisichokuwa na kilevi na taulo iliyolowana kujifurahisha. Kama wawakilishi wa kimataifa na watu muhimu, hatukupewa kiburudisho chochote, lakini tulisubiri kwa kile tulichohisi kama masaa mawili bila mawasiliano ya kile kilichokuwa kikiendelea. 10, hatimaye tulichukuliwa kwenda kwenye vyumba vyetu vya hoteli na kupewa watu wa kutuongoza, anawaita handlers. Kimsingi ni wafanyakazi wa AFRIMA waliokuwa na namba zetu na walikuwa wakihusika na kututaarifu kuhusu muda wa chakula, ratiba na kadhalika. 11. Wengi miongoni mwetu tulikuwa na njaa ya chakula cha usiku baada ya safari ndefu, lakini hakuna mtu kati ya wale waliokuwa wanatuongoza aliyekuwa anatuambia chochote. So hapa ameonyesha, hii hapa ni conversation ya WhatsApp ambayo ni ya Novemba 17. Alitumiwa message na huyu anasema, hello, I was the one who took you on the hotel. Akamjibu, great, what is the arrangement for dinner? Akajibu, we are working on that. Hiyo ni saa 2 na dakika 33. Kimya mpaka saa 6 na dakika 52. Akamuuliza, hey bro, what is the programming for today? Ni kama vile hakujibiwa hapa. Katika Twitter 11 anaendelea, hatimaye tulibaini sisi wenyewe kuwa badala ya Afrima Awards kutulipia milo yote, tutakuwa tukipewa bed na breakfast na mlo mmoja mwingine, yani kwa siku milo miwili, asubuhi na unachagua mmoja kati ya mchana ama usiku, lakini kwa siku ni milo miwili. Twitter ya 12 anasema hii ilikuja kama mshangao kwa kuwa barua ya mwaliko ilisema milo yote italipiwa, na zaidi tulipewa taarifa hii tukiwa tayari Lagos katika hoteli, lakini tulikuwa positive. Tungekula staftahi kubwa na kufunga hadi chakula cha usiku. Anaendelea katika 13, lakini hebu ngoja kwanza. Tulikuwa watajwa wa Afrima Awards. Hakika walipaswa kutuandalia walau milo mitatu kwa baadhi ya wasanii wakubwa barani Afrika. 14. Jioni iliyofuata ilikuwa ni Welcome Soiree, ambayo ilikuwa ni hafla ya vyombo vya habari na cocktail kwa watajwa. Sina uhakika kama watu wa media walijulishwa kuhusiana na uafrika wa tuzo hizi, sababu maswali mengi niliyoulizwa yalikuwa kuhusu masuala ya Nigeria. 15. Maswali kama nani ambaye ungependa kushirikiana naye Nigeria? Nini ulichokipenda zaidi kuhusu Nigeria? Na moja ambalo lilinikera zaidi ni wimbo wako upi wa Nigeria mkubwa zaidi? Nawezaje kujua na inanihusu, inahusiana nini na nomination yangu? Aya, 16. DJ alicheza asilimia 95 ya Afrobeats, asilimia 2.5 ya mapiano na asilimia 2.5 iliyosalia ilikuwa ni ya hits za old school hip hop kama Gangsta Paradise, In the Club na zingine. Jamaa angefanya hata utafiti wake basi kuhusu nchi za waliotajwa au hata muziki wa waliotajwa. 17. Kingekuwa kiashiria kizuri kama Afrima Awards ingesisitiza kuwa ma DJ wote kwenye tuzo wacheza muziki tofauti tofauti kutoka kwa nchi mbalimbali, hasa kwa kuwa ni tuzo za muziki wote wa Afrika. 18 anasema siku iliyofuata ilikuwa ni kitu kilichoitwa Business Summit. Kimsingi ilimaanisha mfululizo wa majadiliano kuhusu asili ya biashara muziki Afrika yakiongozwa na wataalamu wabobezi wa muziki. Jopo la kwanza lilikuwa na mwendeshaji Mnigeria, yani moderator, wanajopo yani panelist watatu wa Nigeria na mmoja toka Algeria. 19 anasema huu ulipaswa kuwa wasaa muhimu ambapo wataalamu wa muziki kutoka kila pande ya Afrika wangeweza kutoa mtazamo na masuluhisho kuhusu changamoto za kipekee za wasanii na wadau katika pande zao ama kanda zao, lakini hapa yote ilikuwa kuhusu mitazamo ya Nigeria. 20 anasema kuna wakati Spice Diana, msanii wa pop anayeongoza nchini Uganda, alisimama na kuuliza nini ambacho wasanii wa Afrika Mashariki wanatakiwa wafanye vizuri ili muziki wao usambae kama wa Nigeria unavyosambaa. Jibu la mmoja wa watu kwenye jopo lilikuwa kwamba kikwazo cha lugha na kwamba inabidi waimbe kwa Kiingereza. 21. Kuoneshwa kukerwa toka kwa wasanii wengine wa Afrika kwenye hadhira kulikuwa dhahiri, akimaanisha kwamba majibu ya huyo panelist yaliwaudhi sana wasanii wengine. Joeboy, Omah Lay, Tems, Burna Boy au Wizkid hawajawa maarufu kwa sababu tunaelewa Pidgin au Yoruba, na hakika mwanajopo wa hadhi hiyo alipaswa kuelewa jibu linalofaa kwa swali lililoulizwa. 22. Afrima Awards, tafadhali changanyeni waendeshaji wenu, changanyeni watu wa kwenye jopo pia. Hawawezi na hawapasi kuwa wanaume wa Nigeria zaidi. Kama kila kanda itawakilishwa, itatoa mtazamo mpana zaidi wa vile tasnia ya muziki Afrika inavyoonekana. Tweet ya 23 inasema usiku huo katika mgahawa wa Eco Hotel kuna kitu cha aibu sana kilinitokea. Mhudumu alilishutumu kundi la sisi wasanii wa Kenya kuwa tulijaribu kudanganya mfumo na hususan mimi kutaka kula mara mbili kwenye buffet. Akacheka LOL kwa sababu ni aibu kwa kweli. 24. Kisha aliniamuru nikae chini wakati nilipokuwa nimesimama na chakula changu nikimsubiri anipishe. Afrima Awards, hakuna mafunzo ya kawaida ambayo mnaweza mkawapa wafanyakazi wa Eco Hotel kujiandaa kwa wageni wa thamani kutoka sehemu mbalimbali Afrika ili wasidhalilishwe kwa tuhuma zisizo na kichwa wala miguu? Kauliza swali hilo.
Tweet ya 25 inasema, sikujua kuwa aibu kubwa kuliko zote ilikuwa bado haijafika. Jumapili ilikuwa siku kubwa ya wiki, kukiwa na tukio la red carpet na sherehe za tuzo. Niliamua kukaa tu kwenye pool kujiandaa kwa matukio hayo baadaye jioni hiyo. 26. Red carpet ilipaswa kuanza saa 11 jioni na sherehe za tuzo zianze saa 1:30 jioni. Niliamua kwa kuwa tuliweza kupata breakfast na mlo mmoja, basi nile chakula cha mchana badala ya chakula cha usiku kujipa muda wa kujiandaa na red carpet. LOL, nilizuiliwa kwenye mlango wa mgahawa. 27. Niliambiwa na mtu wa mapokezi wa mgahawa kuwa wamepewa maelekezo makali kuwa watajwa walipaswa kujilipia chakula siku hiyo. Niliuliza kama ilikuwa ni chakula cha mchana tu, niliambiwa vyote na chakula cha usiku pia. Kiukweli nilifedheheka sana. 28. Nani hasa aliyetoa maelekezo haya? Kwa nini wanaotuongoza hawakuambiwa na wao wawaambie watajwa? Kwa nini hiki kilisemwa siku hiyo? Kwa nini Afrima Awards hawakufuata jukumu lao la kutulisha? Kuna mtu alikula hela? 29. Katika utamaduni wa Kiafrika, kitu pekee unachoweza kumpa mgeni ni chakula. Na hapa kulikuwa na krimu ya wasanii Afrika wanaofukuzwa kwenye mgahawa ndani ya nchi ya kigeni. 30 anasema, mimi binafsi nilipiga kelele kwenye mapokezi ya hoteli hiyo kiasi ambacho nilipelekwa kwenda kula wing ya nyota 5 ya Eco Hotel, kula mlo wa peke yangu badala ya buffet, lakini najua wenzangu walilala njaa siku hiyo. Afrima hii haikubaliki. Akamalizia na tweet ya 31 akisema kwamba jinsi ukarimu ulivyo, unapowaomba watu waondoke kwenye nchi zao, unakuwa na wajibu kamili juu ya ustawi wao, kwamba wako comfortable, salama na wanalishwa. Nominations sio upendeleo, yani favor, ni utambuzi wa kufanya kazi kwao kwa bidii. So unaona brother Tetu hapa amefunguka mengi mazito kweli kweli kuhusiana na mistreatment ambao aliipata kule katika tuzo za Afrima, kitu ambacho Nandy vile vile amekieleza. Kiukweli kuna jambo hapa Afrima inabidi wajipange kwa malalamiko haya, la sivyo watu watakuwa hawahudhurii hizi tuzo, hasa hasa ambao wanatoka katika nchi zingine. Kama wasipojipanga, hii ni wake up call, they should change. Nadhani brother Tetu amefunguka kwa wazi zaidi pasipo uoga, na naamini pia wengine watafunguka pia siku zijazo kama ambavyo Nandy pia amefunguka. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.